Leo nakuletea top 10 ya wasanii ambao wanapendeza sana na wanavaa vitu vya gharama hapa Bongo. Of course hii ni top 10 ambao wasanii wa hapa Bongo wamekuwa wanaonekana wanapendeza sana. Ukiwakutana nao njiani, wameenda vacation, wanapokuwa kwenye show, kuna namna nakuwa wanatupia kinoma noma. Yani sasa hii ni list ya wasanii 10 ambao wanatupia kinoma noma hapa Bongo. So nafasi ya kwanza of course inaishikilia Diamond Platnumz kwa siku za hivi karibuni. Ni mwamba ambaye anaonekana anavaa vizuri sana. Ni ukizungumzia investment ambayo ameiweka kwenye mwili wake ni noma noma kabisa. Ni hizo cheni ambazo anavaa, of course saa ambayo anayemiliki ina kosti pesa ndefu sana. That's why nasema kwamba mchizi anastahili kushika nafasi ya kwanza. Ni mtu ambaye anapendelea sana na nimemuona kwa siku hizi anavaa sana suti yani, na zinamtoa kinoma noma yani kwa siku za hivi karibuni. So ni mtu ambaye anapendeza akivaa nguo yoyote ile, uwaga inamkaa, akivaa chambuu, akivaa of course hizo suti, akivaa vipensi, ni mtu ambaye anapendeza kinoma noma, akivaa vikoti, yani popote unapomweka Diamond Platnumz na anaonekana vizuri kabisa, ni muonekano wake unakuwa wa kwenda. Of course huyo ni Diamond Platnumz ambaye anashika nafasi ya kwanza, mchizi ambaye ameonekana kuinvest pesa ndefu sana kwenye mwili wake. Unajua unapokuwa msanii swala la muonekano ni muhimu sana, na ndio maana Diamond Platnumz anafanya hivyo ili kuendelea kujiheshimisha kwa watu wengine, cause pesa ambayo anaitumia kwenye mwili wake ni pesa ndefu kinoma noma. So ni Diamond Platnumz ambaye anashikilia nafasi ya kwanza katika wasanii ambao wanavaa vizuri sana na wana drip hapa Bongo. So leo icheki mpaka nafasi ya pili, na nafasi ya pili hapa tunaenda kumcheki Juma Jux. Juma Jux ni moja kati ya washikaji ambao wameheshimika sana kwenye swala la mavazi. Ni watu ambao wana brand ya African Boy. Ni mchizi ambaye anamiliki hiyo brand ya mavazi na vitu kama hivyo. Watu wengi sana wanamheshimu Juma Jux of course kwenye swala zima la muonekano na kuvaa na vitu kama hivyo. Kwenye listi tofauti tofauti amekuwa ni mtu ambaye anatokea nafasi ya kwanza kama watu ambao wanavaa vizuri sana. Watu wanaweza wakajaji hapa na wakaniuliza kwa nini Diamond Platnumz amekuwa nafasi ya kwanza. Diamond Platnumz kama nilivyokuambia kwamba kawekeza pesa nyingi sana kwenye mwili wake, ndio maana anastahili kuwa nafasi ya kwanza tofauti na Juma Jux. Yani vitu ambavyo anavimiliki Diamond Platnumz kwenye mwili wake na anavyovaa siku hizi ni tofauti sana na Juma Jux. Juma Jux ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimika sana kwenye kuvaa, lakini kwa siku za hivi karibuni kama kapoa sana hivi, amekuwa na staili moja tu ya kuvaa, lakini ni mtu ambaye anapendeza kinoma noma, yani kama unavyomuona hapo. Of course kuna ngoma ambayo alitoa kwa pamoja na Diamond Platnumz, ile Sugua, watu walikuwa wanacheki ni kivipi wamekamiana kwenye ile ngoma ya Sugua kwenye swala zima la kuvaa. So Juma Jux ni mmoja kati ya watu ambao wanavaa sana hapa Bongo na wanavaa vitu vya gharama na wanapendeza kinoma noma, na kama nilivyokuambia kwamba anamiliki brand ya African Boy. So ni mmoja kati ya watu ambao wanavaa kinoma noma na wanapendeza, na ndio maana anashika nafasi ya pili siku ya leo katika watu ambao wanavaa vizuri na wanapendeza kinoma noma. Yani huyo ni Juma Jux ambaye anashika hiyo nafasi ya pili. Of course sasa hivi Juma Jux kahamia kwenye mapiano bwana, ni moja kati ya watu ambao wanaelewa kinoma noma, yani kutoa mapiano na vitu kama hivyo. So huyo ni Juma Jux ambaye anashika nafasi ya pili leo. Check mpaka nafasi ya tatu, and of course nafasi ya tatu hapa, nafasi ya tatu of course ni Marioo Toto Bad, no doubt. Marioo ni moja kati ya watu ambao wanavaa sana sasa hivi. Of course juzi juzi tu hapa, yani siku chache ambazo zimepita, Marioo alifunguka kununua vitu vingi sana vya gharama kama cheni, kama saa ambayo anaivaa ni zaidi ya milioni 80 ambayo ameitumia kwenye hizo vitu ambavyo amevinunua of course. So Marioo ni moja kati ya watu ambao wanavaa sana na amekuwa anapendelea sana kuvaa vile viatu aina ya Bottega Veneta. Of course ni viatu ambavyo vinakuwa vimepanda hivi na vikubwa. So Marioo pia anaingia kwenye hii list ya watu ambao wanavaa kinoma noma, yani kama unavyomuona hapo Marioo amekuwa ni mtu ambaye anajiongeza sana kwenye swala zima la muonekano. Ni mtu ambaye anakuja vizuri kabisa. Unaweza ukajudge kwamba kuna watu wengi sana ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu na wanavaa, lakini Marioo ni mtu ambaye anakuja vizuri kabisa na anastahili kukaa namba 3 siku ya leo katika watu ambao wana drip sana hapa Bongo, wasanii ambao wamejiongeza kwenye swala zima la muonekano. Marioo anavaa.
kinoma noma, yani right now amekuwa ni mtu ambaye anajiongeza kwenye swala zima la muonekano, mabotega kama nilivyokuambia, hizo laser kama anazozivaa, of course nguo fulani hivi zinakuwaga zinamtoa kinoma noma na anapendeza kiufupi Marioo. So huyo ni Marioo ambaye anashika nafasi ya tatu. Acha tucheki nafasi ya nne. Of course nafasi ya nne hapa. Nafasi ya nne tunamcheki Dogo Janja Janjaro, moja kati ya watu ambao kama unakumbuka vizuri alishawahi kutoa ngoma ya ukivaa vipi unapendeza, na alisema kwamba hakuna msanii ambaye anamfikia kwa kuvaa hapa Bongo. So Dogo Janja ni moja kati ya watu ambao wanasifika sana kwa kuvaa vitu OG, yani vitu original kabisa. Ukizungumzia swala la viatu ni moja kati ya washikaji ambao na respect kabisa, yani kwenye swala la kuvaa viatu OG na kuvaa viatu ambavyo vinakuwa vinampendeza na vinamtoa kinoma noma yani. So Dogo Janja ni moja kati ya washikaji ambao wanapendeza na wanapenda muonekano, yani ukimwambia swala la kuvaa ni mtu ambaye anaaminia kinoma noma na vitu ambavyo kuwa anavivaa vinakuwa ni vitu OG, yani vitu original kabisa. So huyo ni Dogo Janja ambaye ashaye kutoa ngoma kabisa na ashaye kujifananisha na kujiweka juu kabisa katika wasanii hapa Bongo ambao wanavaa na kusema kwamba yeye ndo anavaa sana kuliko msanii yoyote hapa Bongo. So siku ya leo anashika nafasi ya nne, of course, cause kuna wamba ambao wamewekeza kinoma noma kwenye swala zima la kuvaa. Huyo ni Dogo Janja ambaye anashika nafasi ya nne. Of course ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa vitu OG. Twende mpaka nafasi ya tano, na nafasi ya tano hapa tunamcheki Country Boy. Country Boy nowadays anaitwa Father. Father kwa vitu vingi sana of course. Ni mwamba ambaye yupo kwa muda mrefu sana kwenye game. Ni mwamba ambaye anajua ni kitu gani ambacho anakifanya, lakini pia ni mwamba ambaye anajua kupangilia nguo. Yani ni mwamba ambaye anapendeza kinoma noma. Yani asilimia kubwa ya nguo ambazo anazivaa Country Boy ni mchizi ambaye anapenda sana kuvalia mitumba, yani mitumba ambayo ile ni grade A kabisa, ambayo inakuwa ina thamani kubwa, inakuwa na thamani kubwa kabisa, yani kama nguo za duka hazijatofautiana sana. So ni mwamba ambaye anapenda kuvaa hizo nguo na anapenda kupendeza na kupangilia kinoma noma, yani na ndio maana watu wengi sana huaga wanamuita Faza, na ni Mnyamwezi pia, ana zile pigo za Kinyamwezi kama unavyomuona hapo, hiyo style ambayo amevaa. Mtu tu wa kawaida, mtu ambaye hajui fashion hawezi kuvaa hiyo fashion ambayo ameivaa Country Boy hapo. So ni moja kati ya washikaji ambao wanajua kupangilia sana, ni mtu ambaye anapendeza na kuvaa vitu OG vile vya mtumba, grade A kabisa, zile grade A. Ni mchizi ambaye anapenda sana kuvaa hizo ngoma, hizo nguo of course. Huyo Country Boy mama ambaye anaitwa Father na wasanii wengi sana, na ni moja kati ya watu ambao wanapendwa sana na wasanii wengine. So ni Country Boy ambaye anashikilia hiyo nafasi. So leo cheki mpaka nafasi inayofuata ni hapa, tunaenda kumcheki. Nafasi ya sita ni mwamba Jinako Warawara, moja kati ya watu ambao wanapenda sana kuvaa zile nguo zinakuwa zina style ya tofauti, yani yeye ana style ya kipekee yake, yani kuna style zake ambazo anazivaa msanii mwingine huwezi kukuta kavaa hizo style. Ni mwamba ambaye amejipata sana kwenye suala la fashion, ni mtu ambaye anavaa vizuri sana, ni katika lile kundi la weusi. Huyu mchizi huwaga anaaminia fashion kinoma noma, yani kama unavyomuona hapo kwenye hiyo picha amevaa koti la pinki, hiyo swali kitambaa ambayo amevaa ni nyeupe, botega fulani hivi kama sio botega, kama viatu fulani hivi vya watu ambao wanakuwaga wanachunga wale wanaitwa macowboy of course. Wale pale ni moja kati ya washikaji ambao wanapenda sana kuvaa hizo style, yani ni mtu ambaye amejipata kinoma noma kwenye swala la fashion. Mchizi kaanza kitambo sana ya masuala ya fashion, kupangilia nguo na vitu kama hivyo. Ni mwamba ambaye amejipata na right now ana challenge ya goma lake jipya kabisa ambalo linaitwa Pipi, amelifanya na Whozu, Jux na Jay Melody. Ni maokoto kabisa, yani ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, challenge yake inaenda kinoma noma. So ni Jinako ambaye ameshika nafasi ya sita siku ya leo, mchizi ambaye anajua sana kupangilia na anavaa vizuri kinoma noma yani. So leo cheki mpaka nafasi ya saba. Washikaji zangu hapa nafasi ya saba tunamcheki Finest Boy kutokea kule Zanzibar, namzungumzia Ned Music. Of course ni mmoja kati ya watu ambao pia ana duka la nguo. Yani amejipata sana kwenye fashion mpaka ameamua kufungua duka la nguo kuwapendezesha na watu wengine, sio peke yake tu awe anapendeza na vitu kama hivyo. Ni mtu ambaye anapendeza na ana muonekano sana, yani ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wanaingia kwenye orodha ya wasanii ambao wana muonekano mzuri sana. Finest Boy, Nedy Music ni moja kati ya washikaji ambao wanapendeza kinoma noma yani. Siku za hivi karibuni aliingia kwenye headline za kutaka kutoa ngoma remix ya Konde Boy kuhusiana na kule Mtwara Chitoholi, of course, baada ya Konde Boy kutoa ngoma ya Zanzibar. So huyo ni Nedy Music ambaye pia yeye anajipata kinoma noma yani kwenye swala la muonekano, swala la nguo. Of course Ned amekuwa anajipata sana sana sana. So huyo ni Nedy Music ambaye ameshika nafasi ya 7 right now, ana duka lake. And of course ni mtu ambaye anapenda fashion, yani nguo yote ambayo anakuwa anavaa alikuwa anamtoa kutokana na muonekano wake na namna alivyo of course. So we check mpaka nafasi ya 8. Nafasi ya 8 tunamcheki Young Lunya. Young Lunya ni moja kati ya watu pia ambao wanavaa vizuri sana, yani wanavaa zile nguo ambazo zinakuwaga 10 trending, yale makasbag, mtu ambaye anapenda sana kuvaa hivyo vitu, ya Jordan na vitu kama hivyo, mtu ambaye anapenda sana kupangilia hivyo vitu na kuvaa. Of course amekuwa anavaa zile nguo ambazo ni OG kabisa, nguo ambazo zinakuwa on trending kabisa, zile nguo fulani hivi za Kinyamwezi ambazo huwaga zinatumiwa sana na watu ambao wanacheza basketball. So Young Lunya ni moja kati ya marapa ambao wanavaa, yani marapa ambao wanavaa hapa Bongo. Young Lunya anafanya poa sana, yani ameweza kuinvest pia katika mwili wake, naonaga na yeye anavaaga vile vicheni masaa fulani hivi ambayo yana muonekano kabisa. Moja kati ya watu ambao wamejipata pia kwenye swala zima la kuvaa. Of course pia amekuwa anavaa nguo OG, nguo ambazo waga zinamtoa yani mitoko fulani ya Kinyamwezi kabisa. Huyo ni Young Lunya ambaye katika marapa ambao tukianza kwa mention hapa Bongo, huyo ni moja kati ya marapa ambao wanavaa kinoma noma, yani na ana muonekano mzuri kabisa akivaa kitu pia na vitu kama hivyo. So huyo ni Young Lunya ambaye anashika nafasi ya 8 siku ya leo katika hii list ya wasanii ambao wana drip kinoma noma. Leo check mpaka nafasi ya 9. Nafasi ya 9 hapa namcheki Rasta Conboi. Of course ni moja kati ya watu pia ambao wanavaa kinoma noma, yani na wana muonekano wa Kinyamwezi kabisa. Ni ukizungumzia Wanyamwezi hapa Bongo, basi Conboi ni Mnyamwezi sana, yani ni Mnyamwezi, Mnyamwezi mpaka Mnyamwezi tena, yani ni moja kati ya wamba ambao wanavaa na ile real, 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 real hip hop, yani real hip hop kabisa. Conboi ni huyo mtu ambaye anavaa na yupo kwenye hip hop. Ni kitu, sio kitu cha kawaida cause Young Lunya ni trap, huyu ni hip hop. Sasa hip hop unavyomuona anavaa sio kitu cha kawaida kabisa. Kwa Conboi ni mtu ambaye anavaa kinoma noma na anapenda zile trending, kuvaa my force na vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye anajipangilia pia na amejipata kwenye swala zima la kuvaa. Of course huyo ni Conboi ambaye siku za hivi karibuni alitrend kutokana na issue ambayo alisimulia pale Clouds FM kuhusiana na familia yake na vitu kama hivyo. So huyo ni Conboi ambaye anashikilia nafasi ya 9 right now. Ana goma ambalo amelifanya na Rapture, goma la majani ambalo linaitwa To Shine Kimya Kimya na vitu kama hivyo, goma ambalo linafanya poa kinoma noma. Leo cheki mpaka nafasi ya 10. Nafasi ya 10 tunamaliza na Rapture. Rapture pia ni mtu ambaye anavaa sana, ni na kijana ambaye ana umri mdogo sana na anapenda sana kuvaa, kupangilia zile code vitu kama hivyo. Kwenye ngoma yake mpya ya ile ya Low Key, of course tunataka to shine, ile tuna shine, utaona mule ndani kapiga mapigo fulani hivi amazing kabisa, yani ni mapigo ambayo sio kawaida kabisa kuyaona watu wengi wanavaa au wasanii wa hapa Bongo wanayavaa. So ni mwamba ambaye amejipata kinoma noma na style yake ya nywele, of course muonekano wake unaendelea kukaa sawa na ni moja kati ya watu ambao wanavaa au ma hip hop. Of course Young Lunya, huyu Rapture anaimba, ana rap, ni mtu ambaye yupo kote kote yani. So ni moja kati ya watu ambao wanavaa kinoma noma na akajipata hapa Bongo. Uona unamfahamu msanii gani ambaye anavaa na ana drip kinoma noma, yani anajua kupangilia zile code? Na hapa sija mention, unaweza ukaniandikia hapo huyo msanii ambaye wewe unamuelewa na unajua kwamba anavaa hapa yupo kwenye hii list. Hii ni list ya wasanii 10 ambao wanavaa kinoma noma, na kutokana na assets ambazo wanazo, gharama ambao wanatumia kwenye mavazi na vitu ambavyo wanamiliki kwenye miili yao, ndio maana wameingia kwenye hii top 10. Wewe unaweza kuniandikia msanii wako hapa ambao unamkubali na drip kinoma noma. Yani usisahau kusubscribe The Third TV and make sure una turn on alama notification ili kuwa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Ciao.